Hawa wanawatumia hujisahau, wanatumia mpaka redio za watu. Nimesikia mmoja leo anasema ametusi wazi wazi, amemtusi viongozi wa TFF. Sasa huyu kwa mfano unakwenda mahakamani akathibitishe kuna matusi ya wapi, lakini sasa sinabidi ushtaki na redio. Mimi naweza kashtaki redio ya watu kweli? Siwezi. Mimi nimefanya kazi kwenye redio, nimeanzia kwenye redio. Siwezi kukubali kuona chombo chochote cha habari kinashtakiwa kwa sababu tu Haji amechafuliwa. Nitakuwa mtu wa mwisho kufanya hilo jambo. Lakini wanakaa kwenye redio wanatukana watu, wanadhalilisha watu, na wamepelekwa maadili. Bodi ya ligi inampeleka mtu maadili. Huyu amekiuka taratibu za kimaadili, amekosea mpira, amekosea ligi, apelekwe maadili. Baada ya miezi michache ijayo, bodi ya ligi na TFF ile inamchukua mtu yule yule, anamwambia katoe tuzo kwenye sherehe za ligi, kwa sababu ni mtu wao, mpambe wao, mwanaharakati wao walomweka kwa ajili ya kutukana watu na kudhalilisha wenzao kwa kutumia redio wakati mwingine. Yaani wewe aliyeshtakiwa maadili anapewa nafasi ya kwenda kutoa tuzo kwenye jambo lile la ligi, kwa sababu ni rafiki yao, wanamtumia na wataendelea kumtumia. Lakini si unajua haya yana mwisho, eh? Haya yana mwisho, yana mwisho tu. As long as kuna Mungu wa haki, yana mwisho. Niombe serikali, nimeonewa, nimedhulumiwa, nimedhalilishwa. Naomba serikali ione nini cha kufanya katika jambo hili ili kuset standard za haki kwenye football. Mtendaji mkuu wa Simba katukana Kiingereza stupid, kawatukana bodi ya ligi na watendaji wake. Mwenyekiti wa Simba kawatukana Kiswahili pumbavu, bodi ya ligi na TFF. Adhabu yao 500,000 tano, eh? Walipewa 500,000 tano bila faini. Mimi ambaye hakuna approve ya aina yoyote ya tusi lolote, miaka 2 na milioni 20, kwa sababu mimi natoka Yanga, wale wako Simba. Sijuzi tumpigwa faini ya 500,000. Na clip umesikia anasema stupid. Yule mwingine amefika mahali anasema bodi ya ligi na TFF washapanga Yanga awe bingwa, sisi tutakwenda Kongo, Zambia. Hakuna kauli mbaya kwenye football kama shutuma za kupanga matokeo. TFF imetajwa hadharani inapanga matokeo na bodi ya ligi, faini 500,000. Mimi ambaye hakuna approve ya aina yoyote, milioni 20. Ndio faini kubwa zaidi kuwahi kupigwa kwenye mpira wa nchi. Wanasema juzi anaulizwa kuhusu kesi nyingine, anasema bado zile hazijakamilika, unajua yale mashauri bado yamekamilika. Yanga tushapeleka ushahidi wetu, mimi nishapeleka ushahidi wangu, swala Babra, swala langu yashaisha muda kabla hili. Lakini hili silikuwa ni maalum ili mimi sishiriki wiki ya Mwananchi. Hili ni maalum ili mimi nisishiriki wiki ya Mwananchi. Na washaanza kupita pita kwenye vikodo huko. Leo napokea message nyingi za unajua ukienda kufanya press leo ndo tutakufungia maisha. Nyie ni nani? Mtakaa milele hapo? Wangapi walikuwepo na power kuliko mlizokuwa nazo ninyi? Wako wapi sasa hivi ndugu zangu? Kulikuwa na miamba hapo. Miamba hapo imeongoza mpira wa nchi, iko wapi? Waliishia wapi? Hamjifunzi. Kila siku tu ni kanuni mnatengeneza kwa ajili ya kuionea Yanga. Hii wiki ya Mwananchi inahamasisha football, inaleta uhai kwenye mpira wetu kama wiki ya wenzetu.
Inanogesha football. Tunaweza kwa mfano sisi Yanga tumekusudia kuelekea wiki ya Mwananchi tuwe na ujumbe maalum wa kuhamasisha sensa kwenye nchi wiki nzima ile. Faida yake ni hiyo.